Ujenzi wa miundombinu ya huduma za jamii kwenye halmashauri na wilaya ya Longido. Na tumeanzia hapa shule ya wasichana ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katoa bilioni 3, ambayo ni shule imeanza mpya kabisa. Kazi inaendelea vizuri, ingawa nilichosisitiza kwa mkuu wa wilaya na timu yake kuongeza kasi, kuongeza mafundi, na hata hiki kipindi cha sikukuu kusio na mapumziko, ili kazi hii ikamilike kwa wakati. Kwa sababu ajenda ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha watoto wetu haswa wa kike, na nyinyi mnajua jamii yetu huku zaidi ya asilimia 99 ni wafugaji, na kwa asili ya jamii zetu za kifugaji lazima tukiri watoto wa kike walibaki nyuma kidogo. Sasa Mheshimiwa Rais ajenda hii iko rohoni mwake na ameamua kwamba lazima changamoto hiyo ipate tiba. Na mnaona fedha nyingi, sio sisi tu hapa tuna sekondari hizi na sekondari zingine nyingi, na hata maeneo mengi hosteli zinajengwa, mkizingatia nature ya jiografia yetu ilivyo. Kwa hiyo ninawasisitiza uongozi wa wilaya, kwa sababu shule zinafunguliwa kuanzia tarehe 8. Kwa hiyo lazima miundombinu hiyo imekamilika tayari kupokea watoto kama vile serikali ilivyolenga, ili kupata thamani halisi ya uwekezaji huu.
Hii shule inaonekana kama ndo katika mkoa mzima ambayo imewekewa hela nyingi na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Hapana, shule nyingi zimepata fedha nyingi na hii ni mojawapo. Na nichukue fursa hii kusema tu, bado kama mkoa uandikishaji wa watoto darasa la awali, darasa la kwanza tuko kwenye takriban asilimia 70. Niombe wazazi wapeleke watoto kuandikishwa kwa ajili ya kuingia darasa la awali na darasa la kwanza. Tumekuwa na tabia kwamba shule zinapofunguliwa ndio tunakimbizana. Serikali imetoa fursa na watoto wanaandikishwa. Watoto wote waliofika umri wa kwenda kuanza darasa la awali wakiwa na miaka 5 na wale wa darasa la kwanza wakiwa na miaka 7, basi waende wakaandikishwe. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ameweka fedha nyingi kwenye miundombinu. Itakuwa haina maana kama watoto hawataenda kupata elimu iliyokusudiwa na serikali. Na niwaagize wakuu wa wilaya, wakurugenzi na timu zao wasimamie suala la watoto kwenda kuandikishwa kuanza shule. Hili si hiari, ni lazima. Na naomba nirudie, suala la kupeleka watoto kuandikishwa shule halina mjadala, sio hiari, ni lazima. Kulikuwa na hiari kwenye kuzaa mtoto, lakini kwenye kumpa elimu ni jukumu la taifa. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoka jasho kubwa kuhakikisha kwamba watoto wanapata miundombinu sahihi inayostahili na ajira za watumishi zinazidi kuongezwa. Kwa hiyo mimi niseme ujumbe wangu kwa wazazi na walezi, lakini na timu za wilaya kwenda kusimamia hili, na katika hili hatubembelezani.
Wito wako nini kwenye zile shule ambazo zinalegalega kumalizika kwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi?
Shule ambazo zinalegalega kumaliziwa na wakati fedha imetolewa, hatua zitachukuliwa tu, hakuna kingine, kwa sababu sisi tunahesabu kama ni uzembe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza Tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766.